Naomba niseme hii ni nafasi nyingine tena ya sisi kuweza kuthibitisha ile azma yetu ambayo tumekuwa tukisema kila siku kwamba sisi kwetu DSTV ya nyumbani huanzia ndani ya DSTV. Kwa siku ya leo tunakutana hapa kwa sababu katika jitihada zetu za kuhakikisha tunakuza tasnia ya filamu, lakini tunawasaidia wasanii wetu, tunakuza lugha yetu, tunasafirisha utamaduni wetu nje ya Tanzania. Basi leo tunakuja tena hapa kuzindua kipindi kingine kipya ambacho kinaingia ndani ya DSTV. Kipindi hichi kimefanywa na Mtanzania, kiko kwa lugha ya Kiswahili, lakini kipindi hichi kinahusu maisha yetu ya kila siku sisi wa Tanzania. Tena maisha haya ni yale ya kila siku. Sasa leo katika mwendelezo ule ule wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwapa watu tena kule kule kwenye poa kwa shilingi 9,900, ndio tumekuja na kipindi kingine kitakachokuwa kinajulikana kwa jina la Ya Walimwengu. Walimwengu ni kipindi kipya kitakachokuja kila siku ya Jumatano saa 3:30 usiku kupitia Maisha Magic Poa ambao ni channel namba 144. Kipindi hichi kitaongozwa na mwanadada mashuhuri sana kwenye shughuli hizi. Anafahamika kwa sababu anafanya kazi kwenye kituo cha redio muda mrefu. Kipindi chake kimejijengea umaarufu mkubwa sana. Heka Heka imekuwa inazungumzia matukio awe na hadithia matukio ambayo yanatokea mitaani, zile heka heka zote ambazo zinatokea. Na yeye amekuwa akifanya kipindi chake kwa mahiri mkubwa sana, kiasi kwamba kwenye hizi airwaves za redio kwa muda ule hana mpinzani.
Sasa ya walimwengu, kwanza neno la ya walimwengu ni inatumaanisha sisi. Kama nilivyosema mara kwanza, mimi ni mlimwengu, wewe ni mlimwengu. Kwa hiyo tuna mambo yetu mengi tu ambayo tunafanya, na ndio maana akawa ya walimwengu. Kwa hiyo yale mambo yetu ambayo tunayafanya, kwa sababu kama unavyojua walimwengu wana mambo mengi, wana vitu vingi ambavyo wanafanya kwenye maisha, vya kufurahisha, vya kusikitisha, vya kuchekesha, vya kujifunza. Kwa hiyo ndio hivyo watarajie wa Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla ambao wanatazama DSTV, ambao wamejiunga na DSTV wataweza kuyaona yote yale yanayohusika ya walimwengu, ya ndani mpaka ya nje na ya chini kabisa.
Labda unatuhakikishia Waafrika kwa sababu sasa hivi tunakwenda international zaidi, mbali na Watanzania ambao walikuwa wakikufuatilia katika kipindi chako cha Heka Heka, na unawapelekea kipindi kipya sasa kwenda wengine walikuwa hawafahamu ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya, lakini kuna wengine walikuwa wanakufuatilia. Unawahakikishia kwa asilimia ngapi pengine utawalisha kile ambacho wao watafurahi?
Yaani watarajie tu mambo mengi mazuri kuyaona. Kama nilivyosema mara kwanza kwamba sisi tuna mambo mengi sana binadamu, walimwengu tuna vitu vingi. Kwa hiyo watarajie kuviona vitu vingi sana vya kwetu sisi. Unajua wanadamu kuna ambao watu wanafanya, yani mtu anaweza akafanya jambo mpaka mwenyewe ukashangaa kwamba huyu mtu aliwaza nini, au akili yake ikoje, au ana matatizo gani, au kuna nini. Kwa hiyo yani vitu kama hivyo vingi ambavyo sio vya kawaida. Vile vitu ambavyo sio vya kawaida ndio atarajie kuviona. Katika kuhosti mtu ambaye atakuwepo mwingine nafikiri ni Zai Kijwe Nongwa, sio kumsikia? Yeye ndio atakuwa ana segment yake humo ndani katika kipindi ambacho ndio itakuwa inaitwa Nongwa. Nongwa. Yani Nongwa. Si unajua Nongwa? Kwa hiyo
Tufafanulie kidogo kwenye nongo hapo Tanzania ambao walikuwa wafahamu na wengine.
Nongwa, je, ndio kwamba yule naye ana nongwa, yani jambo kidogo tu yeye kwake linakuwa kubwa, umeshaelewa? Kwa hiyo atakuwa anaziongelea nongwa mbalimbali za maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kwenye kuhosti ambao mtatuona ni mimi na Zai Kijwe Nongwa.
Kitu ambacho DSTV wenyewe wamejitanabaisha kwamba wanahakikisha pia wanaunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha wanakitangaza Kiswahili. Kwa upande wako kupitia kipindi cha Ya Walimwengu, unawahakikishia ama unahakikishia vipi serikali kama utakuwa balozi mzuri wa kutangaza Kiswahili kimataifa?
Kama unavyojua mimi naongea Kiswahili. Kwanza mimi Kiingereza sijui, hilo ndo most. Kwa hiyo yani wajue tu kama Kiswahili mwanzo mwisho. Yani nitakitangaza Kiswahili, yani nataka nitamani mataifa mengine wakiwa wanaangalia DSTV, yani wakiona lile tukio, yani watamani kujua kitu gani kinaongelewa hapa. Hii jambo linahusu nini? Kwa hiyo mimi nitajitahidi kuongea Kiswahili, watajua tu. Yaani kwa sababu watakuwa wanafuatilia utamu ambao utakuwa humo kwenye kipindi cha Walimwengu, watajifunza Kiswahili ili waelewe jambo gani linaendelea. Mimi Kiingereza sijui, naongea Kiswahili, wanasemaje fluently?
Maziani kabisa.
Inakuwaje hujui bwana?
Kiingereza? Basi sijui tu.
Lazima utakuwa na sababu pengine labda hujaenda shule. Kwa hiyo inawezekana hiyo.
Hapana, nimeenda. Yani sio kama yani nitashindwa kusema yes no sijui nini, lakini sio kile kama wanachoongea wenyewe kawaida.